Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: uhaba wa umeme waathiri nchi kadhaa barani. Je, tatizo liko wapi? Baadaye kongamano la kiuchumi laingia siku yake ya 4 hii leo huko Davos, tunakujuza semi mpya. Kisha twatua Tanzania ambapo mauzo ya almasi yaongezeka na kuletea faida taifa hilo faida kubwa. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usiende mbali. Hiki ni kipindi maalum cha biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Mataifa mengi barani Afrika yameanza mwaka huu 2023 na changamoto nyingi za upungufu wa umeme, kwani zaidi ya nchi 30 za Afrika zinakabiliwa na uhaba huo na huduma hiyo kukatizwa mara kwa mara, kulingana na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Katika jangwa la Sahara, watu 4 kati ya 5 hawapati huduma za umeme. Ikiwa hili litaendelea, chini ya 40% ya nchi za Afrika ndizo zitakazofikia huduma hiyo mnamo mwaka 2050. Tukichukua mfano wa taifa la Afrika Kusini ambapo kuna uhaba wa umeme kila siku na kuchukua muda mwingi. Kwa sasa nchi hiyo inapanga kupitisha sheria mpya zitakazoharakisha miradi ya nishati ili kuongeza uwezo wa kuzalisha na kusaidia kumaliza tatizo hilo la umeme. Tukiangazia Zambia, imesitisha mauzo ya umeme kwa mataifa ya nje huku shirika la nishati likisema kwamba kukatika kwa umeme kutadumu hadi saa 12 kwa siku. Hii iliweza kusababishwa na kuharibika kwa jenereta ya megawati 150 katika kituo cha nishati cha Maamba. Sasa Zimbabwe nayo itaweza kutumia takriban dola bilioni 2 kuzalisha umeme katika muongo mmoja uliopita. Hata hivyo, athari ya mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha kiwango cha maji katika kituo cha umeme cha Kariba Kusini kuwa chini sana, na hivyo nchi haiwezi kusambaza umeme hata wa ndani. Ili kurekebisha kero hili barani, hazina miundombinu ya Afrika imejitolea kufadhili miradi ya nishati yenye thamani ya dola milioni 27 nchini Cote d'Ivoire. Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Bei ya mauzo ya nje ya almasi nchini Tanzania iliongezeka hadi dola milioni 63 kufikia Novemba mwaka jana, kulingana na Benki Kuu ya Tanzania. Hii ni zaidi ya mara 7 ya thamani ya mauzo ya nje ya dola milioni 8.4 iliyorekodiwa Novemba mwaka 2021. Ukuaji huo unachangiwa na uzalishaji wa almasi katika mgodi mkuu wa Williamson. Waziri wa fedha wa Marekani anatarajiwa kuzuru nchi tatu za Afrika katika ziara yake ya siku 10. Janet Yellen atasafiri hadi Senegal Ijumaa hii ambapo atakutana na Rais Macky Sall ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Kisha atasafiri hadi Zambia kukutana na Rais Hakainde Hichilema na kumaliza ziara yake nchini Afrika Kusini ambako atakutana na Waziri wa Fedha Enoch Godongwana. Ziara ya Yellen inalenga kuimarisha uhusiano wa kiuchumi barani. Kampuni ya Microsoft inatarajiwa kuwafuta kazi wafanyikazi wake 10,000. Hii itaweza kuathiri 5% ya nguvu kazi katika kampuni hiyo ya teknolojia kote duniani. Kulingana kote duniani na kuigharimu dola bilioni 1.2 kwa malipo ya kuachishwa kazi yatakayolipwa kwa wafanyikazi hao. Afisa mkuu mtendaji Satya Nadella amesema Microsoft itaendelea kutoa nafasi za ajira katika maeneo muhimu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia hivi punde changamoto zinazoletwa na kudorora kwa uchumi pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Tunaendelea bado kulivalia njuga swala la uchumi katika kongamano la kimataifa la uchumi la kila mwaka linaloendelea huko Davos, Uswizi. Viongozi wa mataifa mbalimbali pamoja na makampuni yenye ushawishi mkubwa zaidi duniani yamehudhuria kwa nia ya kuja na suluhisho la kuinua uchumi wa mataifa yaliyofifia. Mojawapo ya mada kuu mwaka huu ni gharama ya maisha na athari zake kwa mamilioni ya watu. Na sasa hatari 4 kati ya 5 zinaletwa na uchumi ambazo zinahatarisha uchumi zinaletwa na mabadiliko ya tabia nchi yanayoweza kusababisha majanga. Ripoti iliyoangaziwa na kongamano hilo la uchumi na kuwahoji zaidi ya wataalam 1200 wa majanga duniani, wanasheria na viongozi, inaangazia kwamba serikali na benki kuu zinaweza kukabiliana na shinikizo kubwa la mfumuko wa bei katika kipindi cha miaka miwili ijayo na kuchangia kuongezeka kwa madeni ya muda mrefu. Randstad, ambayo ni mojawapo ya mashirika makubwa zaidi ya kuajiri duniani, imetoa ripoti yake iliyosema kushuka kwa uchumi kumeleta athari kubwa katika soko la ajira. Sasa naungana naye mwanahabari wa BBC katika kitengo cha biashara Peter Wakaba, ambaye ataweza kutufafanulia hili kwa kina. Peter, karibu sana.
Asante.
Maoni yako ni gani kuhusu kongamano hili la kiuchumi, na je, unadhani kwamba ni masuala gani ya Kiafrika yatakayoshughulikiwa zaidi?
Tayari kongamano hili katika siku ya nne wamejadili masuala ambayo yanagusia Afrika pakubwa. Kwanza ikiwa ni vile vita ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine. Tuliweza kuona kulikuwa na taarifa kutoka nchi ya Ukraine yenyewe ambao walikuja na wakaweza kuongelesha kongamano. Pili, kumekuwa na ile ripoti ambayo imesema ya kwamba mambo matatu ndio yatakuwa muhimu kabisa mwaka huu. Kwanza kabisa janga ambalo tunaona likiingilia ile climate crisis, yani mabadiliko ya tabia nchi. Pili, kuna yale matarajio ya kwamba kwa sababu ya jambo hilo kutakuwa na majanga ambayo yatatokea, aidha mafuriko, ukame na mengine kama hayo. Na tatu ni mfumuko wa bei wa bidhaa kama vyakula na vitu kama mafuta. Umeona pale umetoa taarifa ya uhaba wa umeme na masuala kama hayo ambayo yamefanya maisha kuwa magumu kwa wananchi.
Umezungumza kuhusu mfumuko wa bei ambayo ni baadhi ya mambo ambayo yametajwa kama kuwa changamoto kuu zinazoathiri sana uchumi. Lipi ambalo unaona ni kubwa zaidi na linafaa kuangaziwa, kupewa kipaumbele katika kongamano hili?
Tuliweza kuona katika siku ya pili taarifa ambayo ilitolewa na yule kiongozi wa kampuni ya ile Yara ambayo ndio kampuni kubwa kabisa dunia nzima ya mbolea. Na mbolea ni kitu kimoja ambacho kinatumiwa pakubwa katika uzalishaji wa chakula, na kwa sasa bei yake imeongezeka maradufu. Kwa hivyo nchi nyingi zimehimizwa kuweza kutafuta njia mbadala za kuzalisha bidhaa hii ili kuweza kushukisha bei yake na hivyo kupelekea bei ya chakula kushuka pia na kurahisisha watu tuseme aidha kupata bidhaa hii au pia kutafuta mbinu moja au nyingine ya kutafuta mahali ambapo wataweza kuipata bila kuinunua kutoka Urusi.
Unaona matatizo ya Afrika yanaangaziwa yanavyostahili katika makongamano kama haya?
Kwa sasa kuna ule tunasema sijui ni utandawazi, yani globalization, na pale ambapo nchi moja ya dunia inaathirika ni sharti nchi nyingine iweze kuathirika. Kwa mfano, tunaona nchi ya Uchina ilikuwa imeweka vikwazo vikali sana kwa sababu ya janga la COVID ambavyo viliweza kuondolewa hivi majuzi, na viliondolewa kwa sababu vikwazo hivyo vilikuwa vinatoa athari ambazo zilikuwa zinasikika mbali sana barani Afrika, Marekani na katika maeneo mengine ambapo hutegemea bidhaa ambazo zinatengenezwa Uchina, na tunasema kwamba China is the factory of the world. Kwa hivyo nchi hiyo ikiathirika, nyingine pia zinaathirika. Kwa hivyo ni vigumu sana nchi moja kuweza kujistiri na nyingine isiweze kusaidika.
Zinaathirika bila shaka. Asante sana Peter Wakaba kwa tathmini yako.
Asante.
Tukizidi kusonga mbele, ni kwamba uchunguzi wa BBC umebaini kuwa vyama vya kisiasa nchini Nigeria vinawalipa kwa siri watu wenye ushawishi katika mitandao ya kijamii kuweza kusambaza taarifa za uongo kuhusu wapinzani wao kuelekea uchaguzi mkuu mwezi ujao, huku mamilioni ya raia wa Nigeria wakijiandaa kufanya uamuzi kuchagua viongozi wao, wanakumbana na habari nyingi potofu kwenye mitandao ya kijamii. Elizabeth Kazibure anaarifu.
Kuna takribani raia wa Nigeria milioni 80 wanaotumia mitandao. Kwa hivyo mitandao ya kijamii ni sehemu kubwa ya mijadala ya kitaifa kuhusu siasa. BBC imezungumza na wandani kutoka vyama viwili vya kisiasa wanaodai kuwa watu wenye ushawishi katika mitandao ya kijamii wanalipwa ili kusambaza kimakusudi habari za uongo. Kwa usalama wao, majina yao yamebadilishwa na waigizaji wametumiwa kusimulia mahojiano yao.
We recruit people directly on social media and create accounts to do this.
Tunawasajili wahamasishaji wa mitandao na kufungua akaunti za kufanyia kazi hiyo.
When recruiting, we look at people
Tunapowasajili, tunaangalia uwezo wao wa kuwashawishi watu.
We have paid an influencer up to 20 million naira for delivering a certain result.
Tunamlipa mtu karibu naira milioni 20 kwa kufanikisha lengo fulani.
Naira milioni 20 ni sawa na dola 45,000 za Marekani.
Kama mwandishi huyu wa BBC anavyoeleza, katika sheria ya Nigeria sio makosa kwa vyama vya siasa kuwasajili watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni hatia kusambaza habari za uongo na pia ni kinyume cha sera za mtandao wa Twitter.
We use images that may not even be relevant to the story we are trying to change.
Tunatumia picha ambazo wakati mwingine hata hazihusiani na taarifa ambayo tunajaribu kubadilisha mwelekeo.
We can take East Africa in the 90s, in war zones, for example, and attach it to a tweet about how my ethnic group is being killed.
Tunaweza kuchukua picha kutoka Afrika Mashariki ya miaka ya 90, kutoka maeneo ya vita kwa mfano, na kuiunganisha na tweet kuhusu namna watu wa kabila langu wanauawa.
Kuna matukio mengine mengi ya taarifa za kisiasa za uongo zinazosambaa mtandaoni, hata wakati ambapo hakuna ushahidi wa mtu kulipwa kufanya kazi hiyo. Mwezi Julai, wahamasishaji wa mitandaoni walitoa picha inayodaiwa kuonyesha mwanaye mgombea urais Peter Obi akiwa ameikanyaga bendera ya Nigeria katika maandamano ya watu wanaotaka kujitenga, lakini mtu huyo hakuwa mwanaye Peter Obi. Vilevile, madai zaidi ya uongo yalisambaa yakimhusisha Kashim Shettima, mgombea wa kiti cha makamu wa urais na wanachama wa kundi la wapiganaji wa Kiislamu Boko Haram. Kwa kuitathmini, ilipatikana kuwa picha hiyo iliyodai kumwonyesha Bwana Shettima akishiriki mlo na wanachama wa Boko Haram ilitumiwa mara ya kwanza mwaka 2017 katika taarifa ya habari. Inamwonyesha akikutana na wazazi wa jamii ya Fulani kama sehemu ya kampeni ya elimu wakati akiwa gavana wa jimbo la Borno. Wataalamu wanasema usambazaji wa habari za uongo ni tishio kwa demokrasia.
It's a form of electoral interference because at the end of every election, it is very difficult to spot fact from fiction.
Ni aina fulani ya kutatiza mchakato wa uchaguzi, kwa sababu mwisho wa kila uchaguzi inakuwa vigumu sana kubainisha kati ya ukweli na uongo.
BBC iliripoti baadhi ya taarifa hizo kwa mtandao wa Twitter na baadhi ya akaunti zimefungwa. Twitter imesema ina jukumu la kuhakikisha mijadala ya uchaguzi haielekezwi isivyofaa. Lakini wakati Nigeria ikielekea kwenye uchaguzi, huenda kuna maswali kuhusu imani juu ya taarifa za kisiasa wanazozipata wapiga kura bila kujua nani haswa anaziwasilisha na kwa lengo gani. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na iwapo ulikupita, waziri wa mambo ya kigeni nchini Kenya Alfred Mutua amesema kuna raia wa Kenya walioko ghaibuni wanaotengeneza pombe haramu katika nchi za Kiarabu ambako hairuhusiwi. Alisema hayo katika mahojiano na kituo kimoja cha televisheni. Aliongezea kuwa Wakenya wanaofanya shughuli haramu wanahujumu jitihada za serikali katika kushughulikia masuala ya ustawi wa raia wa nje ya nchi. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC, naitwa Hamida Abubakar. Hadi wakati mwingine Maulana atakaporidhia, kwa heri.